Kwa hiyo unaonekana kwamba matatizo ya Yanga hayajaanza leo, yameanza siku nyingi. Kwa hiyo kwa picha ile inaonekana kuna mgawanyiko kati ya wachezaji na mwalimu, yaani hakuna umoja. Kama hakuna umoja, timu haiwezi kufanya vizuri. Mbaya zaidi inaonekana uongozi na kocha nao hawaelewani, kuna shida. Kwa sababu baada ya mechi nasikia alimfokea injinia kocha wa Yanga Afrika. Kwa hiyo pale kwa ujumla Yanga Afrika sasa hivi kuna matatizo ambayo yanafukuta, yaani sasa na bomu linasubiriwa kulipuka moja kwa moja. Sasa tunajiuliza leo Manara kwa nini umeshindwa kusema yote? Anasema nimebakisha mengine, mengine sitayasema. Maana hayo leo baki ndo mazito zaidi kuliko leo aliyosema. Kwa hiyo yule bwana sasa hivi usikute kuna mambo ambayo alikuwa anawakingia Yanga, sasa hivi hawakingii tena kifua. Na kuna mambo atakuwa anayajua anayapeleka upande wa pili. Kwa hiyo hata kufanya vibaya hivi kuna mengi ambayo yamepelekwa upande huu kwa kutumia nini? Kwa kutumia mgongo wa kutoelewana kati ya viongozi na viongozi pamoja na wachezaji. Watu wanamlaumu kocha kwamba kuna wachezaji hawachezeshwi. Lakini wamesahau ndio huyo huyo siku za nyuma walikuwa wanasema hivi, kwa nini anakuwa na timu moja tu? Kwa nini afanye rishafu? Kwa nini achezeshe wengine? Akaamua kuwachezesha. Sasa kuwachezesha wote ambao anamsema sema ni Kibwana. Sasa leo Kibwana kabeba zirizi, sio kabeba kitu gani? Kwani kila mtu anamsema Kibwana achezi? Ina maana Kibwana yuko peke yake? Wako wengi na timu haiwezi mkacheza wote. Kuna wengine hawatacheza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Haji Manara ana mengi ya kuwaambia wapenzi wa mpira, mengine hatafunguka leo, atafunguka siku zijazo kutokana na upepo jinsi utakavyokwenda.
Nataka turudi kwenye hoja hiyo ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi. Miezi mitatu hawana mahusiano mazuri na Haji Manara kwa namna alivyozungumza. Hii inaweza ikaathiri taasisi ya Yanga na klabu ya Yanga kwa namna gani?
Ishaathiri mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi zile athari za kutoelewana kwao kushaanza kuonekana. Kwa sababu Manara wanamchukulia kama mtu poa. Manara sio mtu poa. Manara naye ana nguvu. Kwa sababu hata kumsikiza kauli yake anakwambiaje, mimi walinichukulia kama sio kama kiongozi. Yaani walivyomtenga wakamtenga kama sio. Sasa na mimi ni kiongozi, mtu akisema ni kiongozi ana pati ya watu ambao wanamuelewa ndani ya klabu. Kwa hiyo hata hivyo kavumilia sana, kaka muda mrefu sana. Akitegemea labda ataitwa, akitegemea, lakini mwisho wa siku naye kachoka kama binadamu. Kaamua kuanza kufunguka kwamba rais wa klabu haelewani naye, hawana mahusiano mazuri, simu hapigiani. Kwa hiyo ni kwamba kwa ujumla kwamba hawako pamoja. Yaani kamwacha yule bwana kama mwanachama yoyote.
Yaani Manara Yanga ni kama Mzee Utopolo, kama Godi Yanga, kama Mwalimu Yanga.
Kama Mwalimu Yanga tunavyomuona. Hana nyadhifa yote ndani ya Yanga. Sasa ndio kitu ambacho yeye kinamuuma. Kwa nini mimi nimefungiwa kwa sababu ya Yanga Afrika, alafu mwisho wa siku leo hii inaonekana takataka ndani ya klabu? Kufunguka moja kwa moja anashindwa, anafunguka kidogo kidogo. Mimi nampa rai tu afunguke. Afunguke tu. Na mengine ambayo hatuyajui aseme. Kama ile swala la kusalimiana kwa hatujui. Yeye na engineer kwamba hata simu apigiani kwa hatujui. Tulikuwa hatujui kwamba yeye na Gamondi hawaongei. Akaenda mbali zaidi akasema Gamondi alikuja kuonekana kwamba Gamondi na yeye anamchonganisha na wachezaji. Kwa hiyo Gamondi akawa hamtaki. Yaani ilifikia hatua Gamondi hamtaki Haji Manara mpaka kwenye vyumba vya wachezaji. Sasa naye akajiuliza, mimi kama kiongozi, kwa nini nilikuwa nashindwa kwenda kuona wachezaji ndani? Sasa maneno yake, hesabu sasa au kitu ambacho kilikuwepo ni kwamba kuna maneno alimfikia Gamondi kwamba huyu sio Simba, sio Yanga. Kwa hiyo alianza kumkataa siku nyingi. Watu washaanza kumwekea doubt, huyu sio Yanga. Zingine lakini nafasi za in deep walikuwa hawampi. Kama ilifikia hatua kocha Yanga Afrika anamkataza kuingia kwenye vyumba vya kuonana na wachezaji, maana yake huyu walianza kumtenga toka siku nyingi. Alikuwa hana jinsi ya kufanya. Mimi namshauri kama ndugu yangu, brother yangu, cha kufanya ili awe na amani, aishi kwa amani, arudi tu alikotoka, nyumbani kwao Simba, ili aishi kwa amani, ili aishi bila kuwa na matatizo yoyote, arudi nyumbani.
Nyumbani kwao wapi? Uzaramuni.
Kwani Manara leo akirudi Simba akisema kwamba mimi nimerudi nyumbani, kuna mtu atamkataa? Mtu akirudi nyumbani mtu anakataliwa?
Inamaanisha nyinyi mtampokea.
Tutampokea si kama mwanachama mwingine tu. Sasa tutakuwa kama mchungaji tu. Anapokelewa.
Abdul, Simba si ndio yale kama kwa kuwa utopolo tu Yanga.
Nasema hivi, afadhali awe kama mchungaji Simba kuliko kuwa, kwa sababu hata kwa Yanga kwenye hana nyadhifa yoyote.
Na yeye anapenda vinyazi.
Napenda nyadhifa.
Simba mtampa.
Aje tu mwanachama kuliko kubaki Yanga.
Yaani
Maana huko atafunguka mengi ya upande wa pili. Sasa hivi kufunguka yote hawezi. Hawezi kwa sababu bado kuna kamshahara analipwa.
unaona mimi akirudi Simba Ahmed Ally atakuwa na utulivu kwenye nafasi yake. Yaani kama Ally Kamwe alipata shida kukaa na Manara Yanga afu aje Simba, huoni kama mtazalisha vita baridi isiyokuwa na lazima?
Yaani yeye, wewe kueleza kitu. Yule akisema narudi Simba, nafasi Ally Kamwe hawezi kuichukua.
Nafasi ya Ahmed Ally.
Ahmed Ally hawezi kuchukua. Hawezi kuchukua kwa sababu msemaji wa Simba ndio yeye. Yaani mimi namsemea kwa yeye ili awe na amani. Atoke ili aweze kusemea akiwa upande wa pili. Ataishi kwa raha zaidi. Kuliko kama sasa hivi anaongea mengine anaacha, anaongea mengine anaacha. Kwa sababu ya kale ka mshahara anapaka anakalipwa. Aje huko afunguke mambo yote na huko atakuwa huru zaidi. Kwani lazima akiwa Simba lazima afanye kazi Simba? Hapana. Kwani sisi tunayoongelea Simba tunafanya kazi Simba? Hatufanye kazi Simba. Sisi tuna shughuli zetu. Na yeye akija atafanya kama sasa hivi hana kazi yote anayofanya. Ana shughuli zake. Na ambaye zaidi sasa hivi ameshakuwa balozi wa makampuni mengi. Anakuja Simba tu, anakuja Simba, anaendelea na kazi yake ya maubalozi, basi watamuelewa watu. Na tutajua kwamba yeye alienda Yanga kwa ajili ya nini? Ya kipato tu. Hatutamlaumu sana kwamba anatafuta naye maisha. Yeah.
Inasemwa Gamondi mguu ndani mguu nje. Inasemwa kuna wachezaji kwenye kikosi cha Yanga hawaelewani. Inasemwa wazee wa Yanga hawamtaki Hamisa Mobetto asogee karibu na Aziz Ki. Yanasema mambo mengi hapa. Unaamini kwamba sasa hapa Yanga lipo bundi amekaa juu ya hema lao?
Yaani kwenye hizi timu pakishaanza kuingia maneno na matatizo, kutoka inakuwa ni shughuli. Kumbuka wengine watayazalisha humo humo ndani kwa ndani. Kwa ujumla kwamba Yanga wanaweza kupoteana kama hata kwa step washaanza kupoteana. Na historia hii vilabu, mmoja akaanza kufanya vizuri, mmoja lazima aanze kuharibikiwa. Kwa hawa sasa hivi hawa ndio kipindi chao. Yatazalishwa mengi. Sasa angalia kama leo hii Gamondi haelewani na wachezaji na wengine hawachezi, ina maana wanamfanyia makusudi aondoke. Unanielewa mpaka hapo? Kama kuna wachezaji wanalalamika kwamba hawachezi na wengine wanapendelewa wanacheza, tayari ni mgawanyiko huo. Pili, Gamondi hataondoka sasa hivi, nisikize maneno yangu. Gamondi ataondoka kwenye mechi za kimataifa. Yaani mechi hizi mechi za ligi za mechi za kimataifa, hizi ndio zitakazomtoa Gamondi. Ama abaki ama aondoke. Lakini mechi hizi mbili hazitamtoa. Hii ina historia inatukumbusha mtu aliyekuwepo anaitwa Nabi. Ilifikia kama hali hii, wakaenda kucheza na mechi na Afrikani. Ndio mechi ambayo ilikuwa inakufukuzisha Nabi. Mungu si Asumani akashinda, akageuka kuwa dhahabu ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo bwana naye sasa wanazomsubiria ni mechi za kimataifa. Akipuyanga tu ndio biashara imeisha huko. Ile mechi mbili hazitamtoa hizi. Ile hazitamtoa. Watamwangalia mechi hizo. Ndio maana ukiangalia hata interview zangu za mwanzo nisema yule lazima ataanza kumpa mechi, ataanza kumhesabia mechi. Sasa hivi hawatamtoa. Haya maneno achana nayo, hawatamfukuza. Watamfukuza kuanzia mechi za tarehe ngapi hizo? Hizo mechi ya. Yaani hapo Yanga akifanya vibaya tu. Yaani mechi ya kwanza tu akifanya vibaya, hata sare ameondoka. Yaani ndio mtego wao wa mwisho huo. Sasa hivi wanamwacha. Alafu Nabi amekuwa na historia ya kutokuwa nidhamu imepungua. Gamondi. Nidhamu imepungua. Kituo cha kwanza kupiga watu vichwa kwenye vyumba vya kuingilia. Nidhamu imepungua. Gamondi amefikia hatua sasa hivi yeye kama yeye. Watu wanaambia usiweke maji kwenye press, yeye anaweka. Gamondi sasa hivi amefikia anaitwa na viongozi anaambia ondokeni hapa. Gamondi amefikia hatua yeye na wachezaji hawaongei wengine. Kwa hiyo kashajitengenezea wigo ambao unamsababisha aondoke. Ile sasa ataondokeje? Wanamtafutia sababu. Juzi kaita kwenye kikao hataki kwenda. Tayari ashakuwa na madharau. Kwa sababu kichwani anakuwa Mimi kuna timu inanitaka Warabuni, kuna timu inanitaka hata ikiondoka kesho. Fresh. Alafu kumbuka wa Brazil na Argentina ni watu wa starehe. Wanapenda sana starehe. Kwa hiyo hao nao na starehe imeingia ndani ya wachezaji wa Yanga Afrika.
Starehe sana.
Nisikilize nikueleze.
Wewe mchungaji haufanyi starehe?
Sisi nikueleze, kipindi cha Uchebe alikutwa anafanya starehe na wachezaji wa Simba. Kana alidumu? Hakudumu. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine wanakutwa huko wanavuta shisha. Wanatolewa puani, utafikiri majenereta. Wanakunywa pombe. Sio wanaonekana kwenye video hizi bwana. Siku hizi video iko mkononi bwana. Simu siku hizi ndio video. Hata kama hujaambiwa unaona, anavuta shisha. Inatokea puani. Sasa wewe hiyo ni klabu tena. Alafu ukiangalia hivi wanadada hawa wamezunguka pembeni.
Ni video ya siku nyingi ile.
Hata kama ni ya mwaka jana. Lakini imekuja wakati gani? Umekuja kipindi ambacho hamuelewani. Sasa wewe na mke wako mnagombana leo, mtu anakumbusha mambo ya mwaka jana. Ndio maana mwaka jana.
Bwana heri, bila shaka mmepata mlichostahili ndugu zangu. Huyu ndo mchungaji na ndo swali la Yanga la Haji Sunday Manara amelipasua vipande vipande, amelifanyia operation jambo vizuri na mmesikia mmejua. Lakini amefunga mazungumzo yake kwa kusema Haji Sunday Manara kocha Gamondi afukuzwi sasa mpaka mechi mbili za kimataifa. Asante.